Sasa Qur'an iko wazi, wa innal ladhina ikhtalafu fi, maneno yao yanakhtilafiana, mazungumzo yao ni maneno yao, sio ya kwangu. Allah anakataa kabisa. Tunaendelea Mathayo 27 aya 51. Mathayo 27:51, Mathayo 27:51. Hebu tusikie andiko hilo linasema nini. Mathayo 27:51. Andiko linasema kwamba na wakitoka Mathayo 27:51, na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Mathayo anasema pazia la hekalu limepasuka toka juu mpaka chini. Hebu tumuulize Luka. Luka, pazia la hekalu limepasuka vipi? Kama vile Mathayo ameongozwa na Roho Takatifu ameshatueleza. Tukiuliza Luka 23 mstari wa 45 inasema nini? Pazia la hekalu, jua lilipinguka, pazia la hekalu ikapasuka katikati. Sasa hapa kuna habari moja ambayo inabidi tuyajue. Hapa wanasema pazia la hekalu limepasuka kabla Yesu hajatoa roho. Kuna habari hapa. Luka anasema, Luka 23:45, Luke 23:45, anasema pazia la hekalu limepasuka, baada ya kupasuka ndio Yesu akatoa roho. Lakini kwa Mathayo wanasema pazia la hekalu limepasuka na Yesu ameshatoa roho. Wa kaulihim, ni mazungumzo yao wenyewe. Tunakwenda, kuna andiko moja pale chini, wallahi kama haufungui macho. Nilikuwa na shahidi mmoja wa Yehova huko Goma, tulipozungumza haya habari tulifikia kuzungumza hapa, akaniambia wallahi kabisa patana na mimi sijui niseme nini. Kwa nini andiko limejipandikiza hapa? Hapa kungali habari ya kufa, kuzikwa ni huku chini, hapa kufufuka ni huku chini katika Mathayo 28. Lakini hapa hawajamzika hata Yesu. Sasa sikia maneno yenyewe yanapita hapa, Mathayo 27 27 51. Sasa tukienda 52 kuna habari nyingine hapa. Msikilize. Makaburi yakafunuliwa, miili mingi ya watakatifu waliokwisha kulala ilifufuliwa. Walitoka katika makaburi nyuma ya ufufuko wake. Ufufuko wa nani? Ufufuko wa nani? Yesu kule amekata roho. Sasa kukakuja giza, radi ikapiga, mitetemeko ikafanyika, watu wakasambaa. Sasa watu wakatoka ndani ya makaburi wakaamka, wakaamka kwa ile ghadhabu ya Allah. Sasa banasema wale walifufuka pale ni baada ya ufufuko wa Yesu. Huku Yesu hajazikwa bado. Hii habari imejitia hapa Mathayo 27:52. Unaona mtu akila nyama, anapoiba nyama huko jikoni, sasa unamwambia mbona umeiba nyama? Anasema sikuiba, lakini alisahau kupangusa mdomo. Utaona sasa, unaona mbona mafuta yuko hapa bwana, sema basi msamani bwana. Sasa mtu anakuja kukupatia habari hii, Yesu amefufuka, amekufa. Una mtu anakusomea kisha unamwambia endelea pale 52 tu. Ni uanze kwanza 51 huko anakuelezea, aha, tayari nimesikia hapo. Pazia la hekalu imepasuka, Yesu ametoa roho, ha? Sasa naendelea hapa 52 nasema ni miili watu wamefufuka baada ya ufufuko wake. Sasa ufufuko na huko hajafufuka bado. Hii habari inatoka wapi ndugu yangu? Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum.
Qur'an iko wazi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunaendelea. Ikhtilafu iko nyingi hapa, lakini turuke kwanza kwenye ufufuko. Mathayo 28 mstari wa kwanza, Mathayo 28 mstari wa kwanza, Mathayo 28 verset 1 inasema walikwenda kaburini siku ya kwanza ya juma. Wapa ni Maria Magdalena na Maria mwingine, ni wawili ndio walikwenda kaburini. Hebu tumuulize Marko, walikwenda wangapi kaburini? Marko 16:1. Marko anasema hata sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalena na Maria mama wa Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kaburini kumpaka. Hapa ni watatu, Maria Magdalena, Maria mama wa Yakobo na Salome, watatu. Kwa Mathayo ni wawili. Hebu tumuulize Luka. Luka ni wangapi? Luka anasema ni wengi, hakutaja idadi. Lakini siku ya kwanza ya juma asubuhi mapema wakakwenda kaburini, hawakusema watu. Yohana, na wewe ni wangapi? Anasema siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alikuja kwa kaburi mapema. Ni Maria Magdalena. Yohana 21, Yohana 21, Jean 21. Ni mmoja, Marko ni watatu, Mathayo ni wawili. Ni Roho Takatifu gani mwenye kupresize? Anahakikisha anasema ni wawili tu na anataja na majina yao. Ni Roho Takatifu gani mwenye kuhakikisha anasema ni watatu? Ni Roho Takatifu gani mwenyewe anazungumzia katika Yohana anasema ni mmoja? Kwa nini azungumze ni mmoja? Ni maneno yao wenyewe. Hebu tumuulize tena Mathayo, tumuulize Marko. Marko, walikwenda kaburini hao watu watatu, ilikuwa wakati gani? Marko 16:1-2. Marko chapitre 16 verset 1 à 2. Andiko linasema hata asubuhi mapema siku ya kwanza ya juma wakakwenda kaburini wakati jua ilipotoka. Jua linatoka ndio wanakwenda kaburini. Tumuulize Yohana. Yohana 21. Yohana anasema walikwenda kaburini mapema ingali giza. Il faisait encore obscur. Ingali giza. Marko anasema jua ishaanza kuchomoza. Habari hizi mbili hazielewani, zinakhtalifiana, zinatofautiana. Qur'an iko wazi, ni maneno yao, wamekhtalifiana wenyewe, wametofautiana katika maneno yao. Na mkiona hivyo muwe na shaka, basi haya maneno sio kweli. Allah ndiye anasema, ni dhana, ni masimulizi ya watu, wala sio ya kwangu, kwa sababu maneno yangu hayawezi kukhtalifiana. Tunaendelea. Marko anafundisha tena katika Marko 16 mstari wa 5, anasema kwa habari ambayo anatoa, alikuta wa malaika waliingia kaburini. Waliingia kaburini kule wakakuta wa malaika wamekaa. Wakamwambia mnatafuta nani? Anasema Yesu Mnazareti. Maneno yao hiyo. Alafu akawaambia nendeni kule mkatangaze, mwambie amefufuka. Katika Marko 16 mstari wa 8 anasema walipofika mjini hawakumwambia mtu habari yoyote, hawakusema kabisa, kimya. Lakini Luka 24:9, Luka 24 mstari wa 9 anasema habari hizo walipoambiwa na malaika waende wasitangaze, walifika huko walitangaza. Marko 16:8 hawakusema. Luka 24:9, Luke 24:9, 24:9 walitangaza. Lakini kuna jambo ambayo linaleta shida hapa.
Marko, Luka, Yohana, maandishi yao wao waandishi wa Biblia wanaita katika lugha ya Kigiriki wanasema ni evangile yenyewe iko synoptique, les évangiles synoptiques. Maana yake synoptica evangelion ni mainjili zenye kufanana, Mathayo, Marko, Luka, tofauti na Yohana. Yohana kama alivyoeleza, anasema Maria Magdalena alipofika kaburini hakuingia, alitizama kwa mbali akaona Yesu hayupo. Akarudi kwenda kuwaeleza kina Petro. Alipowaeleza kina Petro kule, akamwambia mimi naona Yesu, mimi simuona. Kina Petro wakakimbia kule bila kutumwa na malaika, lakini Mathayo, Marko, Luka anasema walitumwa na malaika, mwende mkawaambie. Walipofika kaburini, Yohana 20:11, 12 kule chini, ndio malaika wakawatokea nyuma, akasema nini nakuuliza wewe? Walitokea na waishaona vyote. Sasa hii ni habari ambayo ni yenyewe ambayo inaonekana ni dhana, ni masimulizi ya watu. Allah amesema kweli kwenye Qur'an. Sasa Allah ametuwezesha tufanye utafiti hii kwenye Bible, tumekuta kule kwenye Qur'an Muhammad kama vile huyo bwana pastor huyo anasema, namna gani mnaweza kufuata huyu mtu mwenyewe kusoma wala kuandika? Sasa huyu mwenyewe kusoma wala kuandika amesomeshwa na Allah, amesomeshwa na Allah. Habari hizi amezitoa wapi? Mtu mwenyewe kusoma wala kuandika. Habari hizi mpaka leo tunachambua. Kuna ikhtilafu 23, 23 contradiction ndani ya Biblia inayozungumza habari hizi kuwa ni dhana, na mtu kweli akiyafata na akichunguza na kuta kweli ni dhana, na ikiwa takazana takangania tu basi ana faida fulani yenyewe, anavizia tu faida fulani, bwana mimi siwezi kuacha hivi bwana, ni kazi bwana, maisha bwana. Lakini hakuna tajiri kama Allah. Allah ni tajiri wa matajiri, ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, atakupa. Elewa ukweli kwenye maandiko hii. Sasa kuna ikhtilafu nyingi, lakini hebu tuulize tena kipengele, pointi ya mwisho katika Qur'ani. Allah anasema kwa hakika hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Kwa nini Qur'ani inadai hivi? Tunaiuliza Biblia. Luka 22:39 hadi 44. Luka 22 mstari wa 39 mpaka 44. Luke 22:39-40. Andiko linasema, Biblia liko wazi. Akatoka akakwenda zake katika kilima cha Zeituni kama alivyozoea. Wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika pahali pale akawaambia, ombeni msiingie majaribu. Akajitenga kwao kadiri ya kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki, lakini mapenzi yangu yafanyike, bali ila mapenzi yako. Mapenzi yangu yafanyike ila mapenzi yako. Malaika kutoka mbinguni alitokea akampa nguvu. Naye alikuwa katika uchungu sana, akazidi kuomba kwa bidii, na jasho yake ilikuwa kama matone ya damu yanayoanguka katika udongo. Takbir! Yesu anaona shida, Mayahudi wanataka kumkaribia kumuua, ikabidi aende akamlilie Allah, kwa sababu hakuna mwingine atakachomwokoa na hiyo habari ya mauti isipokuwa Allah peke yake. Akapanda huko juu, akawaambia wafuasi wake, ombeni msiingie majaribuni. Kwa kulia sana Yesu na kumwomba Mungu mpaka jasho yake ikageuka matone ya damu ikaanguka kwenye ardhi tu tu tu. Allah sikubali maombi yake, akatai kusikia dua yake kweli. Manabii wengi walimuomba Allah aokoe. Allah akatuma malaika wao, akamtuma malaika wake Allah akakuja kuokoa. Kama vile tukisoma katika Zaburi